Jina naitwa Robert Marewa, ni mwanafunzi wa udaktari katika Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi. Tumekuja na bunifu ya Electronic Maternal Point of Care ambao ni mfumo wa kidigitali kwa ajili ya kuboresha afya ya mama na mtoto. Mfumo huu unalenga kutatua matatizo matatu ambayo tuliyaona. Tatizo la kwanza ni ukosefu wa data halisi na endelevu. Tatizo la pili ni ushirikishaji wa wadau kuwa mdogo, na tatizo la tatu ni mifumo iliyopo kutokuwa rafiki katika kutoa huduma ya afya ya mama na mtoto. Kwa hiyo katika kuhakikisha tunatatua matatizo haya, tukaamua kuleta hii Electronic Maternal Point of Care ambayo ni mfumo wa kidigitali ambao tunatarajia utatatua tatizo hili. Tunachokitaka sisi ni kuwa na centralization ya data, kwamba zile data ziwepo mahali pamoja. Kwa mfano leo mama ametibiwa hapa Tanga, baada ya miaka 5 akapata ujauzito mwingine akaenda kutibiwa let's say Dar es Salaam. Ikiwa kuna taarifa yoyote ambayo daktari yule anayemuona Dar es Salaam kwa muda huu ataihitaji, ataweza kuipata kwa sababu mfumo huu utamwezesha kuaccess taarifa hiyo. Maana mgonjwa atakuwa na namba specific kama vile tulivyokuwa na namba hii ya NIDA ambayo daktari akiingiza anaweza akaona taarifa za mgonjwa wake hata miaka 10, 5 nyuma. Lengo ni kumsaidia daktari kujua anadili na mgonjwa namna gani, na pia kuweza kumwezesha daktari kufanya decision ambayo ni nzuri katika kutoa huduma ya afya. Lakini kwa mfumo specific kwa ajili ya wadau ambao utawawezesha na wenyewe kushiriki katika kulea mimba hiyo. Na katika mfumo iliyopo ambao tumesema sio rafiki ni kwamba mifumo iliyopo haina real time data capturing, yani kwamba haiwezi kucapture data katika wakati sahihi. Kwa mfano unakuta mgonjwa amepima pressure saa hizi saa 6, alafu pressure ile inakuja kuingizwa kwenye mfumo saa 7. Au mifumo iliyopo mara nyingi bado inatarajia sana paperwork, lakini tunataka tuondoe hiyo mifumo ya mama mwenyewe. Hii itakuwa inamsaidia mama kupata elimu juu ya kulea mimba yake mwenyewe. Na katika hii poto tutakuwa tunampa mama notification ya kumkumbusha kula dawa zake za damu, kumkumbusha tarehe yake ya kliniki aweze kuhudhuria kliniki, kumkumbusha kutumia mboga mboga za majani na matunda mengine kwa ajili ya wahudumu wa afya. So far tumeshatengeneza mfumo kwa ajili ya daktari ambao mfumo huu utakuwa ni centralized, kwamba mgonjwa atakayeonwa ana uwezo taarifa zake zikawa shared katika hospitali yoyote ile Tanzania hii, kiasi kwamba akionwa Dar es Salaam akaenda mkoa mwingine wowote, daktari akitaka kuziaccess zile notes ana uwezo wa kuzipata, maana mifumo iliyopo sasa hivi ni katika hospitali na hospitali.